Taasisi hii ya Tulia Trust ni taasisi isiyo ya kiserikali, lakini pia ni taasisi isiyo ya kibiashara, kwa maana ya kwamba ni taasisi inayojihusisha na uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini pia mpango wa msaada kwa jamii. Taasisi hii inasimamiwa na mkurugenzi wake ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Jimbo la Mbeya Mjini na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Sasa kwa miaka kadhaa tumekuwa tukifanya matamasha mbalimbali ambayo yamekuwa yakijikita zaidi kwenye uchangishaji wa fedha kwa ajili ya kuweza kuisaidia jamii yetu. Sasa kwa mwaka huu 2024 tunatarajia pia kufanya tamasha la ngoma za asili, kwa maana ya kwamba Tulia Traditional Dance Festival, ambayo itakuwa ni msimu wa 8 tangu tamasha hili kuanza. Na tamasha hili litafanyika mwezi wa 9 kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28, kwa maana ya kwamba siku tatu. Na tamasha hili litafanyika uwanja wa ndege wa zamani almaarufu kama Old Airport pale kata ya Iyela hapa jijini Mbeya. Dhumuni kubwa la tamasha hili ni kuenzi tamaduni zetu za jadi, kwa maana kwamba zile tamaduni za makabila tofauti tofauti, tukiwa na maana kwamba Tanzania bara lakini pamoja na visiwani. Na uzuri wa ngoma hizi zinatuweka pamoja, lakini pia kutukumbusha tamaduni zetu na kuweza kujifunza kwa wale ambao wanakuwa hawafahamu tamaduni ya kabila lingine, basi kupitia tamasha hii inakuwa ni sehemu ya kujifunza tamaduni mbalimbali za makabila hapa nchini. Lakini vile vile hii ni fursa kwa vikundi vyenyewe, kwa maana kwamba wale wanaoshiriki lakini pia wanaoshinda wanapata zawadi kama sehemu ya kujiimarisha kiuchumi. Hatuishi tu kucheza ngoma za asili, lakini tunazifanya sasa ngoma za asili kuwa kama biashara. Kwa hiyo wale washindi watapata zawadi kama ilivyo kwenye misimu mingine iliyopita. Lakini pia ni fursa kwa wajasiriamali kutumia nafasi hii kufanya shughuli zao za kiuchumi, kwa maana kwamba hizi siku tatu zote wale wajasiriamali wote wanafanya biashara zao pale bure bila gharama yoyote, kwa utaratibu ambao unakuwa umewekwa kwenye eneo lile. Kwa hiyo hakuna mfanyabiashara ama mjasiriamali mdogo ambaye atazuiliwa kufanya shughuli zake pale. Kwa wajasiriamali wote wanaruhusiwa kuitumia fursa hii kama sehemu ya kujipatia kipato. Lakini vile vile niendelee kuwakaribisha wadau mbalimbali ama wale wanaoweza kudhamini ama kuchangia, kwa maana fedha zinazopatikana kwenye tamasha hili zinakwenda kuisaidia jamii, kama ambavyo mmeona maeneo tofauti tofauti tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali za kuisaidia jamii, kama ambavyo tumekuwa tukiwajengea watu makazi ya kuishi kulingana na wale ambao wanapitia kwenye changamoto zaidi. Lakini pia mmeona kuna wanafunzi ambao taasisi ya Tulia Trust inawasomesha, lakini yote hii ni kutokana na haya matamasha ambayo tunakuwa tunayafanya kwa ajili ya kuchangiza ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wanapita kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo vikundi vyote vinaruhusiwa kushiriki, na ili waweze kushiriki kwenye hivi vikundi ni sharti waweze kuwasiliana na maafisa utamaduni walio kwenye maeneo yao ili kuweza kuhakiki ama kuconfirm ushiriki wao kwenye tamasha hili la ngoma za jadi linalojulikana kama Tulia Traditional Dance Festival lenye kauli mbiu isemayo tuenzi utamaduni wetu. Lakini yawezekana ziko changamoto ambazo vikundi vikapata kwenye maeneo hayo, kwa maana ya kwamba wakati wa kumtafuta afisa utamaduni wanaweza kumkosa. Kwa hiyo wanaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja kupitia namba ya simu 0752 668006, ama anaweza kupiga simu namba 0767 860515, ama kupiga namba 0754 46917. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawakaribisha Tanzania wote tushirikiane kwa pamoja kushiriki tamasha la ngoma za jadi msimu wa 8 2024 ndani ya jiji la Mbeya. Asanteni sana.